Wapendwa familia ya Mungu mlioko hapa na watu wote wa Mungu popote pale mlipo ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, heri na baraka za Kristo. Heri na baraka za mtoto Yesu. Natoa salamu hizi kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba ambao wako katika maeneo mengine mbalimbali wakiadhimisha Noeli pamoja na watu wa Mungu. Jana usiku tulijipanga tukamwacha hapa Askofu Msomba, Askofu Henry akawa Makongo Juu na mimi nikawa Tabata. Basi bila shaka huko walikokuwa walitoa salamu, lakini basi tujumlishe, tunapokuwa katika kanisa kuu la jimbo tutoe tena salamu nzito kwa watu wote wenye mapenzi mema. Ndugu zangu, tunayo kila sababu ya kufurahi, ya kuadhimisha kwa shangwe na vishindo tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi. Mtakatifu Fransisko wa Asizi aliweka uzito mkubwa sana katika kutafakari na kuabudu tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi. Sisi ambao tumefungamana naye kwa muda mrefu, nikitambua kwamba mapadri wa Kapuchini wamehudumia jimbo hili kwa miaka 100, basi mmeshirikishwa pia wito wa kumtafakari mtoto Yesu aliyezaliwa kwa ajili yetu. Nawaomba mnapomtafakari mwenzi yale ambayo ametufunulia: unyenyekevu, udogo, upendo, huruma. Yesu amekuwa mwanadamu kutokana na huruma ya Mungu kwetu. Niombe pia, hata kama tunazo changamoto mbalimbali kadiri ya hali zetu mbalimbali, niwaombe kila mmoja ajitahidi kuonyesha huruma na upendo kusudi kila mtu aweze kufurahia adhimisho la Krismasi. Niombe tena kurudia himizo la Padre msaidizi wa paroko. Kesho ni Jumapili. Kwa hiyo tusiingie kishawishi cha kusema jana nimesali tena na usiku nilisali, kwa hiyo sasa nijibanze kidogo. Usijibanze kwa Mungu, maana yeye Mungu yupo nasi daima. Nasi tumkimbilie, tumwadhimishe, tumwabudu na tumtumikie. Kwa mara nyingine tena, kwa kila mmoja wenu, kwa familia zenu, kwa jumuiya zenu na makazi yenu, heri na baraka za Krismasi. Kama wapo bado ambao wataandamana kwenda kuhesabiwa, naomba nitangulie kuwatakia heri na baraka za mwaka mpya. Wale mtakaobaki, tutaadhimisha mkesha wa kuhitimisha mwaka hapa Na kuzindua mwaka mpya, na hapo ndipo tutakapowatakia sawa sawa. Basi tusimame kwa baraka.